Mwigizaji Jackline Wolper ni miongoni mwa mastaa waliochukua headlines kwa mwaka 2017 kutokana na kuwa mapenzini na Harmonize na baadaye kuachana na kuingia kwenye mahusiano mapya na mwanaume mwingine aliyekuwa akijulikana kama Brown. Maneno yakawa mengi kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya watu kutokana na Jackline Wolper kuingia kwenye penzi jipya na kijana ambaye ni mdogo kwa umri, na wengi kulihusisha penzi hilo kwamba halitodumu kutokana na Wolper kuwa ni mkubwa, na utani ukazidi na kumuita mpenzi wake Wolper Ben 10. Ila Disemba 29 mwaka huu 2017 ameamua kutuonyesha kuwa anakaribia kuwa engaged kutokana na post alizozipost kwenye Instagram page yake, ambapo post ya kwanza amepost akiwa kwenye duka la nguo za harusi na kuandika caption inayosema, "Nashukuru sana Mungu kwa kuniamini na kwa kuwa na mimi na kuamua kutaka kubadilisha historia ya maisha yangu. Wewe ni mwanaume ambaye umejitoa ili tu niwe wako. Umetaka tufike mbali kwanza kabla ya mambo mengine. Uende kwa wazazi, ndoa, pamoja na kwamba mahusiano yangu ya nyuma yalikuwa yana misukosuko mingi, ila wewe ni mwanaume ambaye umemthamini Jackie. Nilipotoka niliteswa sana na mapenzi, yani usaliti, dharau, kukosa mapenzi ya dhati na kadhalika. Pamoja ya kuwa pia alishatokea Makonde na kunipeleka mpaka Mtwara na matembele nikachuma na wanakijiji kunipokea na kupikia familia na kutambulishwa kwa wazazi, lakini sikufanikiwa kufikia hatua hii ambayo wewe umefika. Umenijali na umenisikiliza nilipokuambia sihitaji mtu bali nahitaji future husband. Umekubali maamuzi yangu nilipokuambia kama kweli unanipenda uende kwa wazazi, nikijua ni mtego mkubwa nimekupa, kumbe wewe ndio kitu ulikuwa unakitaka kwangu. Nashukuru sana Mungu kwa kunifunza kunyamaza katika haya mahusiano kati ya mimi na wewe. Can't wait kesho Moshi watakavyompokea mkwe wao kwa ajili ya mahari na kila kitu. Ni mbege tu. Najiona mwenye bahati sana kumaliza mwaka kiaina hii na kuanza pia mwaka nikiwa na wewe. Mungu akubariki kwa kuniamini na kuniona nitafaa nikiwa mkeo. Nyie dunia hii, wakati wao waliniona sifai wakaenda kufata pesa, wanawake kuwatongoza na kuanza kunibadilikia, lakini leo nimekupata wewe ambaye unaniuliza mbona walikuumiza sana na hukutakiwa kuumizwa. Msemo wako mkubwa unaniambiaga na stahili kila kitu kizuri katika hii dunia na sio maumivu. Anyways, sitaki kusema mengi, lakini namshukuru Mungu kwa kunipa wewe. Sema wambea msijichoshe. Huyu sasa hayupo Insta wala hajui haya mambo. Aka hashtag I am so excited, aka hashtag happy girl, aka hashtag can't wait for my big day. Na post nyingine ameomba ushauri wa nguo ipi atapendeza akivaa kwenye engagement yake, yani siku ya kuvishwa pete, na kuandika caption inayosema, unanishaurije baba kwenye engagement, nivae kiutamaduni zaidi au English style? Usisahau pia nimeshafanya booking ya viti vya ukumbini vya send off pale ofisini kwenu. Nipo so excited na mwenye furaha for my special day. Na picha nyingine akapost akiwa airport na mabegi na kuandika caption inayosema, kwa heri Jacqueline wa zamani. Na nyingine pia akapost akiwa airport na kuandika caption inayosema, siwezi kusubiri umuone bibi yangu. Kamalizia na post nyingine ambayo akiwa airport pia na kuandika caption inayosema, ni kwa neema tu. Lakini Jackline Wolper bado hajaeleza ni mwanaume gani anamfanyia engagement, kama ni Brown ambaye ameonekana kuwa naye kwenye mahusiano hivi karibuni au kuna mwanaume mwingine. Je, Jackline Wolper ataolewa kweli akivishwa hiyo pete? Tukumbuke tu kwamba haitakuwa mara ya kwanza kwa Jackline Wolper kuvishwa pete. Mwaka juzi alivalishwa pete na mwanaume ambaye alitambulika kwa jina la Mkongo na ndoa ikaishia njiani. Endelea tu kukaa karibu na Ayo TV ili kuendelea kupata stories na updates kali kama hizi, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Nikukumbushe tu kwamba kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat, jina ni moja tu la Millard Ayo, na Twitter page yetu ni Ayo TV, bila kusahau website yetu ya millardayo.com. Hii ni Ayo TV Entertainment and my name is Bina Kasembo.